Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Je, bwana, ni wakati mwingine na karibu tena kwa mara nyingine mwanamchezo na mdau wa Sanga TV tuweze kukuhabarisha taarifa za michezo ambazo zimeweza kutufikia kutoka meza ya michezo. Taarifa ambayo tunalo hii inamhusu Ali Shaban Kamwe kuweza kutolea povu uongozi ambao umeweza kupanga tuzo hizi za TFF kunako kiungo bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2022 23. Unajua mwisho wa msimu lazima waweze kupatikana wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri kwa kila kategori. Sasa katika kategori ya kiungo bora wa msimu mwaka 2022 23, Ali Shaban Kamwe ameweza kushangazwa na wachezaji ambao wameweza kupewa nafasi ya kuweza kuwania hiyo tuzo na kutokuwepo kwa kiungo kutokea kunako kikosi cha Young Africans, na mzungumzia Khalid Aucho. Na kabla ya kuweza kuendelea na taarifa hii, ni kukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya hili neno kuna chini ya hii video kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele hapo, moja kwa moja tuweza kujiunga kuwa mwanafamilia wa channel hii, na nikupe shukrani nyingi sana mwanamchezo ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Ni faraja kubwa sana, lakini pia ni kitu kikubwa sana ambacho umeweza kutusapoti, na tuweze kuendelea na taarifa ambayo tuliweza kukudokezea hapo awali ambayo inamhusu Ali Shaban Kamwe kuweza kushangazwa na wale watu ambao wameweza kupanga hizi tuzo kunako kipengele cha kiungo bora wa msimu kutokuwepo kwa jina la Khalid Aucho. Na kama hujaweza kutazama au kuweza kupitia katika ukurasa wa TFF wale wachezaji ambao wanawania hii tuzo, niweze kukusogezea mchezaji wa kwanza ambaye ameweza kutajwa katika kipengele hiki. Kuna Mzamiru Yassin akitokea pale kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Stephane Aziz Ki akitokea kunako kikosi cha Young Africans, lakini pia yupo Clatous Chota Chama akitokea kunako kikosi cha Simba Sport Club, Bruno Gomes da Rosa akitokea kunako kikosi cha Singida Big Stars, na mchezaji wa tano ni Saido Ntibazonkiza akitokea kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Katika wachezaji hawa watano halipo jina la Khalid Aucho. Sasa hicho ndicho kitu ambacho kiliweza kumuibua Ali Shaban Kamwe, na moja kwa moja tunakupeleka katika ukurasa wake wa Instagram ambao aliweza kuposti picha ya Khalid Aucho na akaweza kuandika maneno, akaweza kutoa povu lake hili kwa wale watu ambao wameweza kupanga wachezaji katika kipengele hiki cha kiungo bora wa mwaka katika msimu huu wa mwaka 2022 23 kunako ligi kuu Tanzania bara. Na Ali Shaban Kamwe baada ya kuposti hiyo picha aliweza kuandika, unataja viungo watano bora wa msimu bila jina la Khalid Aucho. Aliweza kuweka alama ya kiulizo. Hili ni kama swali ambalo anawauliza wale watu ambao wanahusika katika kunominate wachezaji katika hii kipengele. Lakini pia akarudia, yani watano, akitia msisitizo, unaanza moja, mbili mpaka tano, humuoni Khalid Aucho du. Akaweza kumaliza kwa emoji ya kuweza kushangaa. Hichi ndicho kitu ambacho Ali Shaban Kamwe kimeweza kumshangaza kuona kiungo ambaye ameweza kufanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ameweza kufanya makubwa sana, lakini pia kwenye timu yake ya taifa ameweza kuwa muhimili mkubwa kwenye kikosi chake cha timu ya taifa. Anakuja katika msimu tuzo za kiungo bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2022 23 hayupo katika ile listi ya wachezaji ambao wanawania. Sasa katika hizi tuzo ambazo zimeweza kupewa au wachezaji ambao wameweza kuainishwa hapa, mchezaji wa kwanza ni Mzamiru Yassin kutokea pale kikosi cha Simba.
Mchezaji wa pili ni Aziz Ki kutokea pale kikosi cha Young Africans. Mchezaji wa tatu ni Clatous Chota Chama akitokea pale kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia mchezaji wa nne ni Bruno Gomes Da Rosa kutokea kunako kikosi cha Singida Big Stars, na mchezaji wa tano ni Saido Ntibazonkiza akitokea pale kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, unadhani ni mchezaji gani ambaye anatamani kuweza kuona singe kuwepo na jina la Khalid Aucho lingekuwa pale kunako hii listi ya wachezaji watano ambao wameweza kuwania kunako tuzo hii? Je, unadhani kati ya Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama na Azizi Stefano Ki pamoja na mchezaji huyu kutokea Singida Big Stars Bruno Gomes na Saido Ntibazonkiza, nani ambaye hakustahili kuwepo kwenye hii listi ya wachezaji ambao wameweza kutajwa kunako tuzo hii kategori ya kiungo bora wa mwaka 2022-23 kunako msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Na tukipitia baadhi ya maoni kunako ukurasa wake wa Instagram wa Ali Shaban Kamwe, mashabiki ambaye wameweza kuandika au kutoa maoni, kuna mtu ambaye anaitwa Juma Chacha ameweza kuandika kwamba Mzamiru Yassin akafungwa, lakini pia akatoa assist. Kwa hiyo takwimu za Mzamiru Yassin yupo juu kwenye nafasi yake, hivyo ameweza kuchukua nafasi ya Khalid Aucho. Ni maoni ya huyo shabiki ambaye ameweza kucomment katika ukurasa wa Ali Shaban Kamwe, lakini pia anarudia kwamba alikuwa bora kuliko huyo Aucho, akimzungumzia Mzamiru Yassin. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye anasema rejea mechi ya Simba kati ya Yanga ambao Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Tafuta Aucho kama utamuona. Basi hapo moja kwa moja unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo anasema Khalid Aucho kuweza kuachwa kwenye hii category, yeye kwake anaona ni sahihi. Lakini pia kuna shabiki ambaye hapa anasema tubebe Afrika tu, Robertinho kasimamia game ngapi mpaka awe kocha bora? Huyu ameweza kuhama mada na akaweza kwenda kunako kocha bora wa msimu. Lakini pia kunako mtu mwingine anasema maana wanajua akiwemo Aucho atawavuruga takwimu hao viungo wao wazee, kwa lazima Aucho awekwe pembeni. Si ajabu Mayele ndo top score, lakini utashangaa Bocco kapewa kiatu. Ni maoni ya mashabiki ambao always wanaandika kile ambacho wao wanataka kukiandika, lakini point ya msingi ni kwamba Ali Shaban Kamwe ameweza kushangazwa na hawa watu ambao wameweza kupanga hii listi ya wachezaji ambao wanawania tuzo ya kiungo bora wa msimu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022-23, kuto kuwepo kwa Khalid Aucho kutokea kunako kikosi cha Young Africans. Wewe kama shabiki wa soka, wewe kama mdau wa mpira, je, unadhani katika wachezaji watano ambao wameweza kutajwa hapo na kurudia kwa mara nyingine kuweza kukutajia, yupo Mzamiru Yassin kutokea kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, yupo Stephane Aziz Ki akitokea kunako kikosi cha Young Africans, lakini pia yupo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka akitokea kunako kikosi cha Simba Sport Club, lakini yupo Bruno Gomes Da Rosa akitokea pale kunako kikosi cha Singida Big Stars, lakini pia mwisho yupo Saido Ntibazonkiza, wengi namuita Father wa Bujumbura, akitokea kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Issue inakuja kwako wewe kama mtazamaji, lakini pia kama mdau wa soka, ungeweza kupewa kijiti cha kuweza kuwapanga wachezaji ambao wameweza kupewa listi, ukaweza kuwa na wachezaji sita, Uweze kuwapanga wachezaji watano tu wanahitajika kati ya Khalid Aucho ambaye hajaweza kuwekwa kunako kikosi, lakini pia Mzamiru Yassin, Stephane Aziz Ki, Bruno Gomes da Rosa pamoja na Saido Ntibazonkiza, pasipo kumsahau Clatous Chota Chama. Wewe ungemwacha nani ili Khalid Aucho ambaye Ali Shabani Kamwe ameweza kushangazwa na hizi listi ambayo imeweza kutolewa hapa, ungeweza kumtoa na mwisho wa siku ukaweza kuweka nafasi au jina la Khalid Aucho? Tutupie maoni yako chini ya comment section and then sisi tutakuja tuyasome, mwisho wa siku tuweze kupeana ujuzi, lakini pia tupeane takwimu zile ambazo huenda ukawa upo sahihi. Tunajua haya mambo yanapangwa kutokana na takwimu, hivyo huenda kuna takwimu ambazo wewe unaona Khalid Aucho anastahili kuwepo kwenye hizi nomination kwenye kiungo bora wa mwaka 2022 23. Je, unadhani ni kitu gani au mchezaji gani ambaye anapaswa toke kwenye hiyo listi ya wachezaji watano na jina la Khalid Aucho liweze kuingizwa? Wewe kama mtazamo wako, tutupie maoni yako kwenye comment section, then sisi tutakuja tuishi nayo hapa hapa. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja, utakuwa kuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Mimi naitwa Martin Sanga na hii ni Sanga TV. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini pia usisahau kuweza kutwitia mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa na habari mbalimbali ambazo zinapatikana huko.